Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vita vya maneno makali vimezuka kati ya Marekani na Urusi kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na kemikali zilizotumika Syria. Tanzania yazindua kampeni ya kutoa chanjo kwa wasichana ya kupambana na saratani ya mlango wa kizazi. Serikali ya Ethiopia yatupilia mbali pendekezo la Uingereza la kukopeshwa mali zake zilizochukuliwa enzi za ukoloni.
Na katika habari za michezo usiku huu, mtoto hatumwi dukani leo. Manchester City wanashuka dimbani muda mfupi ujao kujaribu kupindua matokeo ya 3-0 katika klabu bingwa Ulaya dhidi ya Liverpool.
Good stuff. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May wamekubaliana kuwa kuna haja ya kujibu madai ya mashambulio ya silaha za kemikali katika mji wa Duma nchini Syria. Viongozi hao pamoja na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wanatazama hatua gani ya kijeshi kuchukua dhidi ya serikali ya Syria. Wakati huo huo, Marekani na Urusi zimekuwa zikitoleana maneno makali katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu shutuma za shambulio la kemikali nchini Syria. Rais Trump pia ameapa kujibu kwa nguvu zote baada ya Urusi kukataa wito wa Marekani wa kutaka ufanyike uchunguzi huru. Urusi imeonya kwamba hatua yoyote dhidi ya Syria itasababisha athari kubwa na kutahadharisha tu kuwa taarifa hii ya Suluma Kasim ina picha za kusikitisha.
Hizi ni picha ambazo zimehamasisha viongozi wa nchi za Magharibi kuchukua hatua. Lakini mchanganyiko wa shirika katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyozidi kupamba moto nchini Syria vimechukua sura mpya kutokana na kile kinachodhaniwa kuwa na shambulizi la kemikali. Hata hivyo, Rais Trump anaahidi kujibiza kwa haraka.
Tutafanya maamuzi usiku huu au baadaye kidogo, na mtausikia uamuzi huo. Hatuwezi kuacha uovu kama tulioushuhudia sote. Umeona kwamba ni kitu kibaya sana. Hatuwezi kuacha hayo kufanyika.
Lakini juhudi za Marekani za kutaka kuzuia fujo huenda zikachochea zaidi. Mbali na kulaumu utawala wa Bashar al-Assad, Marekani inanyoshea kidole washirika wake wawili thabiti, Urusi na Iran.
The Russian regime, whose
Utawala wa Urusi ambao mikono yake imejaa damu ya watoto wa Syria hauoni fedheha kwa picha za waathiriwa. Tulijaribu awali, hatuwezi kupuuza kuhusika kwa Urusi na Iran katika kuuwezesha utawala wa Assad kufanya uharibifu wa mauaji.
Kauli hiyo imemfanya balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa kuonya kutokea hatari kubwa sana ikiwa Marekani itachukua hatua ya kijeshi nchini Syria.
Kauli inayotolewa imepindukia mpaka na kile kinachokubalika hata enzi za vita baridi.
Mwaka jana Marekani ilichukua hatua peke yake. Ilifyatua kombora la Tomahawk katika kituo cha anga cha Syria kujibiza mauaji ya raia kadhaa kutokana na shambulizi la gesi ya sarin. Wakati huu inaitaka Uingereza au Ufaransa pia zijihusishe katika hatua yoyote ya kijeshi. Utawala wa Assad umejizatiti vyema katika maeneo yake tangu kutokea shambulizi la wakati huo, na inadhaniwa kuwa hivi sasa una nguvu zaidi kuliko wakati mwingine wowote tangu kuanza kwa vita vya miaka 7 vya wenyewe kwa wenyewe nchini. Hivyo wakati huu itakuwa vigumu sana kukabiliana na hali ya mambo. Suluma Kasim, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ubalozi wa Urusi hapa London umesema utaona kama ni hatua ya utekaji au kufichwa kwa nguvu iwapo jasusi wa zamani Sergei na binti yake huyo hapo Yulia Skripal watapatiwa makazi mapya katika eneo la siri. Matamshi hayo yametolewa baada ya hospitali moja ya Uingereza kuthibitisha kuwa Yulia ambaye alipewa sumu mwezi uliopita pamoja na baba yake ameruhusiwa kutoka hospitali. BBC inafahamu kuwa Yulia alitoka hospitali siku ya Jumatatu na kupelekwa sehemu salama.
Umoja wa Mataifa unasema maelfu ya watu wanazuiliwa na kuteswa na makundi yenye silaha nchini Libya. Katika ripoti moja inayochunguza kesi za watu tangu mwezi Disemba mwaka 2015, Umoja wa Mataifa unasema wanaume, wanawake na watoto wamezuiliwa kwa muda usiojulikana katika hali za kutisha. Kuna shutuma za vifo kizuizini, huku maiti mia kadhaa wakiwa wamegunduliwa, wengi wao mikono yao ikiwa imefungwa na wakiwa na alama za kuteswa. Wanasheria hapa Uingereza na Marekani wanasema kwamba wamefungua mashtaka wakiwakilisha makundi ya watu dhidi ya Facebook, Cambridge Analytica na kampuni nyingine mbili kutokana na shutuma za utumiaji mbaya wa data za mamilioni ya watu binafsi. Wanasema kwamba Facebook, ingawa huenda wamepotoshwa kuhusu swala hilo, hata hivyo walishindwa kulinda taarifa hizo. Tanzania leo imezindua chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana zaidi ya 600,000 wenye umri chini ya miaka 14. Saratani ya kizazi ni ugonjwa ulioenea Tanzania na chanzo kikuu cha magonjwa mengine yanahusiana na saratani na vifo miongoni mwa wanawake nchini humo. Hata hivyo, ugonjwa huo unaweza kuzuilika. Munira Hussein amehudhuria uzinduzi huo mjini Dar es Salaam na hii hapa taarifa yake.
Wasichana waliojaa matumaini na hatima yao siku za usoni wamekuja hapa kwa wingi kujihakikishia afya yao. Ni chanjo maalum kabisa kwao, inatolewa mapema ili kuzuia wasipate saratani ya kizazi wakiwa na umri mdogo. Wizara ya Afya Tanzania inasema serikali itatumia dola 15 kwa kila msichana kwa ajili ya chanjo hii ambayo hufanyika mara mbili tu. Kwa kufanya hivi, Tanzania inatarajia kupunguza gharama ya matibabu ya wagonjwa wa saratani ya kizazi ambayo kwa sasa inafikia dola 200 kwa kila mgonjwa.
Kwa mujibu wa takwimu za Ocean Road, tuna wagonjwa wapya kila mwaka takriban 50,000 wanagundulika na saratani, na katika wagonjwa hawa 50,000, Mheshimiwa Makamu wa Rais, asilimia 33 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Nimepiga mahesabu ni takriban wanawake zaidi ya 16,000 wanapatwa na saratani ya mlango wa kizazi.
Kulikuwa na hamasa kubwa kutoka kwa mabinti na wazazi wao walioitikia mwito wa kupatiwa chanjo hii.
Ni nzuri pia, inaweza kuokoa maisha yako ambayo ilikuwa inahitaji gharama kubwa sana katika maisha yako ya baadaye.
Nimehamasika kumleta binti yangu hapa kwa sababu ni mara nyingi nikisikia kwenye vyombo vya habari kwamba kansa ya shingo ya kizazi inawaua sana wamama wengi. Sasa nilipopata taarifa kwamba kuna chanjo inatolewa, basi mimi sikusita kumtoa binti yangu kumleta ili apate chanjo.
Saratani ya kizazi ni ugonjwa wenye idadi kubwa zaidi ya watu wanaougua saratani nchini Tanzania. Ni vifo vingi vya wanawake Tanzania husababishwa na saratani ya kizazi. Saratani ni jina la kutisha kwa wengi, hasa vijana wenye ndoto na maisha mazuri. Na jitihada zozote za kuwakwamua vijana kwa jinamizi hili la saratani hupokelewa kwa mikono miwili. Na iwapo mpango huu wa majaribio utafanikiwa, basi zaidi ya wasichana nusu milioni watafaidika. Kutolewa chanjo hii mara mbili huenda kukaokoa maisha ya wasichana wengi zaidi katika siku zijazo. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Tuzungumze sasa na Dr. Lilian Mnabwiru, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na mtaalamu wa saratani. Asante sana dokta. Tatizo hilo ni kubwa kiasi gani Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji, kweli hili tatizo ni kubwa sana na limeathiri sana wanawake wengi. Kwa hiyo sisi tumefurahishwa sana kwa sababu tumeona leo tumeandika historia hapa Tanzania kwa kuleta ukombozi kwa mtoto wa kike na wanawake wajao.
Najua ni majaribio hivi sasa tunavyotizama, lakini kwa wasichana ambao wako vijijini huduma hii itaweza kuwafikia kirahisi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, kwa sababu serikali imejipanga vizuri kupitia Wizara ya Afya. Mikoa yote watapata chanjo hii kwa sababu tayari walishafanya hatua ya mwanzo kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa wana uzoefu mkubwa, na kwa hivyo mikoa yote Tanzania itapata, na hata wale walioko vijijini wasiwe na hofu, sehemu zote zitafikwa.
Na swala la kitamaduni, maanake mara nyingi kuna dhana kwamba chanjo kama hizi watu huwa wanazichukulia kwa sura tofauti. Kuna elimu ya kutosha imetolewa kwa wananchi wote?
Elimu imeshatolewa na bado inaendelea kutolewa kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo redio, televisheni, magazeti na kila aina ya kutoa taarifa. Lakini pia hii ni kama chanjo zingine zozote zile ambazo wanapewa watoto, kwa hiyo haina tofauti sana jinsi ya utoaji wake, na pia kwa hiyo watu wasio na wasiwasi waiamini serikali.
Na umuhimu wake ni nini hasa? Kwa sababu wanataka kulinda tangu wasichana wakiwa katika umri mdogo, sio?
Ndiyo, kwa sababu huo umri ndio ambao unafaa kutoa hii chanjo, kwa sababu ugonjwa huu unapompata binti katika umri mdogo, dalili zinakuja kuonekana baada ya miaka 10 mpaka 15. Kwa hivyo tunaitoa mapema ili kuweza kumkinga.
Na kwa wasichana ambao wameshapita umri wa miaka 14 hivi sasa, wao watashughulikiwa vipi?
Aha, kwa hawa ambao wamevuka huo umri, wao wataingia kwenye ule mpango wa kuchunguzwa mapema. Wataingia kwenye ule utaratibu wa kawaida wa kuchunguzwa mapema. Watakapofikia umri wa miaka 20, 25 wataanza kuchunguzwa.
Dr. Lilian Mnabwiru, asante sana, daktari bingwa huyo wa magonjwa ya kina mama na mtaalamu wa saratani. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu shutuma za shambulio la kemikali nchini Syria, Marekani na Urusi zimekuwa zikitoleana maneno makali. Chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana zaidi ya 600,000 wenye umri wa chini ya miaka 14 imezinduliwa nchini Tanzania hii leo. Naam, imekuwa kama kejeli kuwa baadhi ya bidhaa za kale zenye thamani kutoka Afrika zinamilikiwa na makavazi ya nchi za Ulaya na nyingi zimeishia huko baada ya kuripotiwa kuporwa wakati wa ukoloni. Sasa mvutano mkubwa unaendelea kati ya serikali ya Ethiopia na ya Uingereza juu ya umiliki wa vyombo vya kale ambavyo vipo kwenye maonyesho katika makavazi hapa London. Makavazi hayo ya V na A yamependekeza kuvirejesha vyombo hivyo Ethiopia, lakini kwa mkopo. Serikali ya Ethiopia imekataa. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Maandiko ya kale yenye mapambo, kirauni cha kifahari na kalisi. Bidhaa hizi ni baadhi tu ya vitu vilivyoporwa nchini Ethiopia wakati wa vita vya Magdala mwaka 1868. Hazina hii ya kifalme ilichukuliwa na kikosi cha Uingereza kilichovamia kasri la mfalme mkuu wa Ethiopia Tewodros wa pili, wakati huo nchi hiyo ikijulikana kama Abisinia. Hii ilikuwa kama jibu baada ya mfalme huyo kuwakamata wazungu. Lakini sasa kumetokea matumaini kwa wale wanaopigania hazina hii kurejeshwa nyumbani.
The history of these items in our collection.
Historia ya vitu hivi tulivyo navyo kisheria inatatanisha. Kwa hiyo njia rahisi kwa sasa kupeleka vitu hivi Ethiopia ni kwa njia ya mkopo wa muda mrefu. Tumefanya mipango kama hiyo na nchi nyingi zingine kwa ajili ya hazina tuliyo nayo.
Serikali ya Ethiopia iliwasilisha rasmi ombi la kutaka kurudishiwa hazina hii ya Magdala mwaka 2007. Ombi hilo lilikataliwa. Pendekezo hili la kutolewa kwa mkopo ulipokewa vyema mwanzo na balozi wa nchi hiyo hapa Uingereza.
That in itself is a good beginning, a good start for
Mikopo siyo jambo geni. Hiyo kimsingi ni hatua nzuri na mwanzo mzuri wa mashauriano zaidi kati ya nchi zetu mbili juu ya hazina za kitamaduni.
cultural artifacts.
Baada ya miaka mingi ya vuta ni kuvute juu ya kurejeshwa kwa vyombo hivi vya kale nchini Ethiopia, makavazi haya yamependekeza kutoa kwa mkopo kwa nchi hiyo, lakini Wizara ya Utamaduni na Maliasili imetupilia mbali ofa hiyo na kusisitiza kwamba inataka kurejeshewa mali yake asili. Juhudi za kila aina bado zinafanywa kujaribu kurudisha bidhaa hizi, lakini kwa sasa zinaonekana hazifui dafu.
I think it's a most welcome.
Nadhani ni wazo zuri hili. Ukizingatia ugumu wa kurudishwa kabisa kwa bidhaa hizi za kale nchini Ethiopia, nadhani kukodishwa kwa muda mrefu ni kitu kinachowezekana kupangwa kwa haraka na kitapokewa vyema na watu wa Ethiopia.
There could be arranged.
Wakati mjadala huu ukiendelea, maonyesho kama haya yanamulika masaibu ya nchi nyingi duniani ambayo bado yanapigania kurejeshewa hazina za kale na zingine za kidini zilizoporwa hasa wakati wa ukoloni. Dayo Yusuf, BBC.
Na usafirishaji wa shehena kwa meli kimataifa unachangia 2% ya gesi zinazochafua mazingira kote duniani. Hiyo ni zaidi ya kiwango kinachotolewa na Ujerumani. Ndio sababu mazungumzo yanaendelea hapa London kujaribu kudhibiti kiwango hicho. Si ajabu kwamba kuna mgawanyiko mkubwa kati ya mataifa yanayotaka suluhu ya haraka na yale yanayohofia kuwa vikwazo vitaathiri uchumi wao. Esther Kahumbi ana taarifa hiyo.
Bandari ya Felixstowe, bandari kubwa zaidi hapa Uingereza, meli ya usafirishaji shehena inayotoshana na viwanja vinne vya mpira inajiandaa kung'oa nanga. Idadi ya meli zinazohusika katika biashara ya usafirishaji imeongezeka, lakini huku sekta hii ikiendelea kukua, ndivyo uchafuzi wa mazingira pia umeongezeka. Usafirishaji wa shehena kwa meli hauhitajiki kufuata makubaliano ya kimataifa ya hali ya anga, lakini mambo sasa yanabadilika. Idadi kuu ya meli kama hizi zina ufanisi zaidi ya za kale, lakini ukijumuisha kiwango cha gesi kutoka meli zote duniani ni cha juu zaidi kuliko gesi zinazotolewa na Ujerumani. Bila shaka ndio sababu kuna msukumo wa kufanya mabadiliko katika sekta hii. Mjini London, zaidi ya mataifa 100 yalianza mazungumzo ya kudhibiti utokezaji wa gesi zinazochafua mazingira katika biashara hii. Na kwa mataifa na visiwa vidogo vinavyoathirika zaidi na uchafuzi huu, hii ni nafasi bora ya kukabiliana na athari zinazotokana na gesi hizo.
The bottom line, we can talk about profit.
Tunaweza kuzungumzia faida au hata maendeleo ya uchumi, lakini kama uhai wako upo hatarini, hakuna lingine lenye umuhimu zaidi.
Really at stake. Nothing else matters, right?
Sekta hii hata hivyo inakiri kuchafua mazingira, lakini pia inasema biashara ni muhimu, na mataifa kama Brazil yanasema hayawezi kubali kuachwa nyuma.
Brazil sits in a faraway location in terms of
Brazil iko mbali kiasi na mataifa wanakosafirishia bidhaa, kwa hivyo lazima tuangalie kwa makini hatua zozote zitakazochukuliwa zitakazoionea Brazil.
Eventually be adopted that could discriminate against Brazil.
Nini basi kinaweza kufanywa? Suluhu ya rahisi ni kwa meli kupunguza mwendo ili kuchoma mafuta kidogo zaidi. Hapo baadaye mataifa yanayoendelea huenda yakapewa muda zaidi kuanza kutumia meli za kisasa ambazo hazifanyi uchafuzi mwingi, na mataifa yaliyoendelea huenda yakasaidia kugharamia. Katika bandari ya Felixstowe tunatizama huko meli hii ikianza safari yake kuelekea Asia. Inatarajiwa kufika mfereji wa Suez Ijumaa, na ndio wakati mazungumzo haya yanatarajiwa kukamilika. Hakuna aliye na uhakika wa maafikiano. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, bondia shupavu Aya Cissoko kutoka Ufaransa alitumia ndondi kukabiliana na ubaguzi wa rangi na jinsia. Sasa tunaangalia safari yake na maisha yake katika mchezo wa masumbwi ambao anatumia kutoa mafunzo katika shule nchini Ufaransa. Beryl Wambani atakuwa hapa kutueleza habari hizo na nyingine kadhaa, vilevile klabu bingwa Ulaya. Mimi ni Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na BMW Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tukianza na michuano ya klabu bingwa Ulaya ambako macho yote usiku huu yanaelekezewa Etihad, ambako mchezaji Mo Salah anatarajiwa kuwa kikosini ili kupiga jeki zaidi matumaini ya Liverpool kuwaondoa Manchester City. Mechi ya marudiano ya robo fainali ya klabu bingwa Ulaya inaanza muda mfupi tu kutoka sasa. Man City wana kibarua kizito sana, kwani wanatakiwa kuifunga Liverpool angalau bao 4-0 baada ya kufungwa mabao 3-0 walipokuwa Anfield. Meneja wa Man City Pep Guardiola ameelezea kazi ngumu ambayo timu yake inakabiliwa nayo.
Bila shaka ili kufuzu utahitaji kuwa na mchezo usio na kasoro yoyote. Kwa hivyo utahitaji kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kufunga mabao na vilevile kujilinda vizuri, kuzuia mashambulizi yao, kujilinda na kipa kuzuia magoli. Haya ni mambo ambayo tutahitaji kutimiza ili kuhakikisha tuna mechi nzuri. Matokeo tunayohitaji ni magumu sana kuyapata.
Katika mechi nyingine ya marudiano itakayochezwa usiku huu, Roma inawakaribisha Barcelona katika uwanja wa Stadio Olimpico. Barcelona wanakuja na faida ya mabao 3 kibindoni. Tukielekea katika michuano ya Jumuiya ya Madola nchini Australia, mwanariadha wa Afrika Kusini Caster Semenya ameibuka mshindi katika mbio za mita 1500 kwa wanawake na kuvunja rekodi ya mashindano hayo pamoja na nchi yake Afrika Kusini na kuandika muda wake bora zaidi wa dakika 4 kamili nukta 71. Mkenya Beatrice Chepkoech alimaliza katika nafasi ya pili. Naye mwanariadha kutoka Botswana Isaac Makwala amezinduka upya na kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya mita 400 kwa wanaume. Makwala amemaliza mbele ya Baboloki Tebai ambaye pia ni kutoka Botswana aliyemaliza katika nafasi ya pili na kuishindia nchi hiyo medali za kwanza katika mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola.
Bondia shupavu wa zamani nchini Ufaransa Aya Cissoko alicheza ndondi hadi kufikia kilele cha taaluma yake. Kando na wapinzani kwenye ulingo, Aya pia alikabiliana na ubaguzi wa rangi, kijinsia na changamoto zingine katika maisha yake. Na kama Peter Msembi alivyosimulia, hadithi kuhusu maisha ya Aya sasa inatumika kutoa mafunzo katika shule nchini Ufaransa.
Wakati mwanamke anafanikiwa maishani, wanaume wanataka kumshusha hadhi.
D'ailleurs, quand une femme réussit, les hommes ont tendance justement à...
Ndondi imenifunza kuwa imara.
Déjà, la boxe m'a appris à être forte.
Aya Cissoko siku zote amejua kujipigania.
Je suis triple championne du monde, donc deux fois en boxe française savate et une fois en boxe anglaise.
Mimi ni bingwa wa dunia mara tatu, mara mbili nchini Ufaransa na mara moja Uingereza. Wakati mwingine najiambia kuwa maisha yangu ni kama filamu na nahitaji kutofikiria sana.
Et parfois, je me dis, ma vie est un film et on doit pas j'arrête de trop penser.
Aya alianza kujihusisha na mchezo wa ngumi alipokuwa na umri wa miaka 8. Kando na kuwakabili wapinzani wake, Aya pia alikabiliana na ubaguzi wa kijinsia Ulaya.
Ilinibidi kuwashawishi wanaume.
Il a aussi fallu convaincre les hommes.
Kama mwanamke, ukijaribu kusema mbele ya wanaume kuwa wewe ni mwanamasumbwi, utahisi wasiwasi ukizuka wanapotambua kuwa wewe ni mwanamke ambaye ni mwanandondi.
Je veux dire, faites le test de dire devant un auditoire composé d'hommes, je fais de la boxe. Vous allez sentir tout d'un coup le malaise, la frustration en se disant une femme qui fait de la boxe.
Watu fikiri kuwa ubaguzi wa jinsia unapatikana barani Afrika pekee, lakini pia upo hapa Ufaransa na hata Paris.
Les gens ont tendance à croire effectivement que le sexisme n'existe qu'en Afrique.
Familia ya Aya ilitoka nchini Mali, lakini yeye ni mzaliwa wa Paris.
Je dis,
Alikuwa bado mtoto wakati babake na dadake waliuawa katika moto nyumbani kwao.
l'incendie criminel qui a coûté la vie à mon père et à ma sœur a été revendiqué par un groupuscule d'extrême.
Moto ambao ulianzishwa kwa makusudi na kuwaua baba na dada yangu uliwashwa na kikundi kinachoegemea siasa za mrengo wa kulia.
Ma vie est station ma vie est touchée, enfin, et du sceau justement
Kwa hivyo maisha yangu yameathirika na ubaguzi wa rangi.
du racisme.
Baada ya kustaafu ndondi mwaka 2010, Aya amebobea kama mwandishi wa vitabu. Tawasifu yake sasa inatumiwa kutoa mafunzo nchini Ufaransa.
Inahoji mtazamo wa jamii. Wanawake wanarejelea haki yao ya kuzungumza na kupigania haki zao. Wanawake hawataki tena kuomba ruhusa ya kujieleza. Hilo ni jambo la muhimu sana.
Tunawekea kikomo hapo katika taarifa ya michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl. Naam, tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na taarifa ya Tanzania kuzindua ile chanjo kwa wasichana chini ya umri wa miaka 14. Na Zakayo, asante sana Zakayo Pius Bundala, wewe unatushauri, unasema unatoa ushauri kwamba elimu kwanza itolewe ili kusaidia kina mama na mabinti kwenda katika vituo vya afya kuchunguza kabla ya chanjo. Deo Mosha, shukran sana, unasema hiyo chanjo itakuwa rafiki kwa mtu ambaye hajaumwa, maana isije kuleta shida kwa watoto wetu jamani. Na Pius Dankala anawahimiza wasichana wajitokeze kwa wingi kupata chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, maana kinga ni bora kuliko tiba. Asante sana kwa ujumbe wako huo uliotutumia, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com, ambayo ina habari mbalimbali za kusisimua, hali kadhalika matangazo yetu ya radio na hata matangazo ya TV. Naam, na hatimaye baada ya miezi 6 ya maandalizi, tizama ya kubomoa mjengo huu nchini Denmark uliotakiwa kudondoka upande wa kulia, lakini kuna mtu alikosea hesabu na badala yake ukadondoka upande wa kushoto na kuangukia juu ya maktaba iliyokuwa karibu. Hakuna mtu aliyeumia, lakini mambo ndio yalikwenda mrama. Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa tena hewani kesho. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya Beryl, usiku mwema, alamsiki.